Kinara wa ODM Raila Odinga amepuuza semi kuwa anasukumwa na Rais Uhuru Kenyatta awe mrithi wake wa ikulu. Aidha, Odinga ameshikilia kuwa azma yake ya uongozi wa taifa inatokana na yeye mwenyewe. Na kama anavyotuarifu Chemutai Goin, kinara huyo wa ODM amesema kuwa mwisho wa mwezi Oktoba atatangaza rasmi iwapo atawania urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao au atamuunga mkono mtu mwingine.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuonekana kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2022, Odinga hii leo amekana semi kuwa alikuwa anapata msukumo kutoka kwa rais.
He has not never told me that I'm his preferred candidate. I think he had said he was going to talk at some time. But what I know is that I'm not his project. That if I'm going to run, I'm going to run as Raila Odinga, and you know I have already run for president.
Waziri huyo mkuu wa zamani akisema ni wananchi tu ndio watakaoamua ni nani atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
I have a track record which is known. I don't need to be sponsored by anybody. I will go to Kenyans themselves and tell them what I've done in the past and what I'm capable of doing in the future. And if the president gives me a support, backs me, it will be a compliment and I will be very happy to receive it.
Aidha, Odinga akifichua kuwa mbivu na mbichi kuhusu azma yake ya urais itabainika mwisho wa mwezi huu.
I'm getting opinions of the people of Kenya on different issues. And I've said that at the end of these consultations, which I hope is going to be by the end of this month, I will then have made up my mind, and I will make an announcement if I mean, I'm going to run or if I'm not going to run.
Huku akipanga safari ya kufikisha wito wake wa Azimio la Umoja katika eneo la Bonde la Ufa, hii leo Odinga alifanya mahojiano na vituo vya redio kutoka eneo hilo, ambapo swala ibuka lilikuwa iwapo angefanya kazi na naibu rais mara ya pili, ikikumbukwa kwamba walishirikiana mwaka wa 2007.
Mimi bado ni Arap Bey yule yule. Yeye anakimbia peke yake huko. Kwa hivyo na hiyo yake ni demokrasia yake, hakuna haki ya kukimbia. Sasa mkipatia mimi mtu ndio.
Odinga pia alielezea mtazamo wake kuhusu uchunguzi wa Pandora Papers na suala la watu kuwa na akaunti za fedha katika mataifa ya ughaibuni.
Sioni kama kuna shida kuwa na account katika nchi ya kigeni, ijapokuwa ikiwa kama ilikuwa imekuwa ni ya ufisadi, ijulikane wewe ulifungua hiyo account lini, ni kwa sababu gani, na pesa ambayo imeingia huko ilitoka wapi. Ha? Kwa hivyo mimi nina hakika kweli itatoka.
Tangazo la Odinga kuhusu iwapo atawania urais linasubiriwa kwa hamu, kwani litakuwa na umuhimu mkubwa katika siasa za uchaguzi mkuu ujao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.